Sana. Dada ingia. Jamani eh. Jamani. Sasa hamjapanga mistari. Njia mmeziba, tunaingiaje ndani? Turudi kama mwanzo. Wenyewe ndio mnasababisha, mnasukumizana. Kila mtu ataingia jamani. Kwanza subirini. Msisukumizane sasa, tunapangana tuingie. Brother sikiliza. Brother sikiliza, sikiliza hapo. Watu wa media kuweni makini jamani na hivyo vitu mnapoweka. Itapendeza zaidi kama mtaweka kwenye mabegi yenu afu mkiwa mmeyavaa. Oya, hakuna kusukumizana. Msisukumizane, mtaingia jamani. Jamani eh. Mwache apite, mwache apite. Mwache apite.
Yule pale.
Taratibu, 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 mwache apite. Usimsukumize. Msimsukumize, usimsukumize, mwacheni. Wacha waingie, wacha waingie. Walete, walete, walete. Taratibu, taratibu jamani. Taratibu jamani, taratibu. Panda kwenye ngazi, tumia ngazi kuingia ndani. Taratibu, taratibu, msigombane. Nguo ni nyingi sana huku juu, msipandishe. Tunapanda kupitia ngazi. Usimzuie security. Usimzuie dada, pita hapa. Nenda dada, nenda, nenda. Pita huku, pita kule, pita kule. Taratibu jamani. Piteni kwenye ngazi. Kidali, wapite kwenye ngazi. Jamani, ehe. Kwenye ngazi ndio tunatakiwa tupite. Taratibu, msisukumizane, msisukumizane jamani. Vitu ni vingi. Jeans kwa 15,000 tu, bila kusahau t-shirt na nguo za watoto kuanzia 5,000. Na kingine kizuri ni kwamba ukiwa mmoja kati ya wateja 50 wa mwanzo kuna zawadi, lakini tupande taratibu, tusisukumizane jamani. Tupo kutwa nzima, kutwa nzima. Basi jamani, turudini nyuma. Haya, turudi nyuma sasa.
Kwa mkoa wa kwanza wenye mafanikio makubwa. Tayari kijana ameshakuja hapa. Najua katika hotuba yako utaingizia swala la yeye kujiingiza katika mahusiano ya kuoa haraka, kwa sababu tayari Mungu ameshamfungulia. Na ikiwezekana, ndugu zangu, dada ninao wa kutosha. Oa Kigoma upate maendeleo zaidi. Oa Kigoma upate maendeleo zaidi. Yuko wapi?
Warembo wapo.
Wako wa kutosha na kushauri. Utamuona, tulia.
Eti mabinti, nani yuko tayari kuolewa na Fred Vunja Bei?
Umeona vitu hivyo tajiri?
Tulia baba.
Hapa ndio mwisho wa reli.
Unakutana na binti mzuri, chumba na sebule, yuko vizuri. Mwambwamo.
Maana yake ni full package. Mheshimiwa, kabla sijamruhusu mkuu wa mkoa, naomba nikurushe nikuinue sasa tajiri Fred Vunja Bei.
Fred Vunja Bei.
Tajiri kijana mdogo kabisa mwenye mafanikio makubwa.
Yes.
Huna tatizo, mambo yako yamenyooka, Mungu amekufungulia, amekuwekea kila zuri katika kichwa chako na unarudisha kwa Watanzania. Na hivi karibuni tayari mambo yako yamekuwa mazuri, umepata kijana mwingine. Naomba karibu uongee na utupe habari njema ya mtoto mpya anaendeleaje. Karibu sana. Makofi matajiri! Makofi kwa Vunja Bei! Makofi kwake!
Mambo vipi? Mambo vipi? Kigoma safi. Kigoma safi. Mbona kama mmelala mpo?
Leo kimenuka kweli, kama kawaida, kama kalambwanda. Niko na mwanangu hapa Inspector Haruna mzee busara, kama kalambwanda.
Kigoma, piga kelele! Bwana, mimi sina mengi ya kuongea leo, ni burudani. Tunashukuru tuko na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo tunakata utepe na ndugu yetu Fred Vunjabei ametuwezesha kuwepo hapa kwa ajili ya ujasiriamali wake. Tunaona namna gani leo tunaenda kuzindua duka letu kubwa kabisa tukiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, au sio? Wana Kigoma, leo ni burudani, au sio? Tumevuka mabonde na milima, vikwazo vingi tulisimama wima. Mzee wa busara, piga kelele! Asante.
Bwana, baadaye watafanya mambo makubwa hapa. Wacha nimlete sasa Chawa, kijana ambaye nimemkuza, nimemtengenezea mazingira mazuri. Bi Baba Levo.
Weka pause. Kigoma, weka mkono juu namna hii. Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia. Nimejipatia danga, limenipa hela ya kupanga. Na usiogope wanga, maana hilo danga ni mganga. Umenunuliwa gari, imelipwa mpaka ada. Sisi nunua tofali, nikajenga nyumba kibada. Bwana, kwanza kabisa namshukuru sana mkuu wa mkoa wetu wa Kigoma. Tumepata mkuu wa mkoa ambaye yuko fair. La kwanza. La pili, namshukuru Fred Vunjabei. Miaka 4 iliyopita tulikuwa tumeenda kuzindua duka, liko wapi? Iringa. Wakati tuko Iringa, nikamwambia Fred, unatuzurulisha kwenda kufungua maduka kama haya Mairinga, mawapi mawapi. Mbona uendi Kigoma? Umeelewa vizuri? Miaka 4 akaniambia Baba Levo, tutaenda Kigoma. Lengo la kufungua duka kama hili ni kukomesha udhalimu. Watu ambao nguo tulitakiwa tuuziwe 10,000 wanatuuzia 40,000. Hakuna hanango hapa. Sasa mimi najua Fred Vunjabei, humu ndani tutapata nguo ambazo wewe ulikuwa unaamini. Umeona hivi nilivyovaa juu mpaka chini, huwezi amini na hutaamini. Shilingi 60,000. Koti, jinzi, kiatu, kila kitu. Tutaingia humu ndani, tutashuhudia wenyewe kwa macho yetu, au sio? Cha msingi na cha muhimu tumsapoti, tusilete mambo yale ya uhanango. Kuna watu ni mahanango, tunajuana. Umazwazwa ndio tusioutaka. Mtu kaja kafungua duka, baadaye tuje tumsapoti, kuna majitu yanakuja kuanza kuvuruga vuruga. Tufanye naye biashara vizuri ili tuendelee kupata mzigo wa maana kabisa, au sio bwana? Baadaye tutakutana pale Kidiama, nitawapeni story kutoka Dubai na Qatar, au sio? All in all, Freddy, mimi nadhani hatupaswi kupoteza muda. Mwijaku anaongea sana mwehu. Hatupaswi kuongea sana, tumpe nafasi kiongozi. Baba tulia DJ basi. Hiyo ndio DJ wa Kigoma, hiyo ndio maana Dar es Salaam huendi. Mwehu mkubwa. Tupate nafasi, utepe ukatwe, watu waingie ndani wachukue manguo wanunue.
Ngoja, ngoja, ngoja.